Uliona ukasema twendeni tukajitutumue wanangu. Ututumuaji umetutumuka.
Ya, tulikuja mechi ya leo kuja kujitutumua.
Okay.
Na tuliwaambia wachezaji wacheze, yani baada ya kiwango chao kinachofuata iwe ni kujitutumua ili tuje tukapate ushindi. Nadhani mmeona hii leo kila mchezaji amecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana plus kujitutumua ili tuweze kupata matokeo mazuri. Kujitutumua ni ishara kwamba unaipenda kazi yako, unaitaka kazi yako na unataka kufanya vizuri zaidi. Ndicho ambacho tulikuja kufanya hii leo. TRA ni moja kati ya timu bora sana tuliokuwa nao katika ligi kuu ya NBC. Ni timu ambayo inatoa ushindani wa kweli. Ni timu ambayo inatoa upinzani halisi. Ni timu ambayo ina hadhi haswa haswa ya ligi kuu ya NBC. Ni timu ambayo inatoa unaangalia mechi unapata burudani kweli, unapata ladha ya kiushindani kweli kweli.
Nakupa ladha.
Na mimi niseme kwa kiwango ambacho TRA wanacho, basi wale ambao walipata sare na TRA pale Arusha hakika wanapaswa kushukuru sana, na wala wasianze kugombana wala kulaumiana, kwa sababu kiuhalisia wao ndio waliopata matokeo mazuri against TRA. Kupata sare ya bila kufungana na TRA, maana yake wewe ndio umeponea chupuchupu, wewe ndio umejitahidi, wewe ndio unapaswa kumshukuru Mungu kupindukia. Vinginevyo TRA ni timu ambayo inaweza kukufanya vibaya at any time. Ina wachezaji wako very committed, ina wachezaji wana ubora wa hali ya juu, alafu cha ajabu ina wachezaji hawatoshi, hawachoki, ina wachezaji ambao wana uwezo wa kukaba na kukimbia muda wote. Yule Chobwedo yule ni kama anatumia betri hivi au anatumia solar power. Kadri upara wake unavyopigwa na mwanga wa jua au mwanga wa taa za Meja Isamuhyo, ndo anakuwa hatari kweli kweli.
Watazameni.
Kama Kibabage asingejitutumua hii leo, Chobwedo angetufanya vibaya. Lakini Kibabage alikuwa na special task ya kumzuia Chobwedo, amejitahidi kumzuia Chobwedo, na sisi kusema kweli tumefaidika na kujitutumua kwake Nickson Kibabage. Naam, sawa.
Kwa nini?
Haraka haraka ni wape.
Sio kwamba anakuita, yani sio kwamba amesema umuite uongee naye.
Tumalize ili aje. Sasa mkipiga ndefu manake anaondoka, mnakosa story ya Kibabage.
Okay, sawa. Ungetupa tu mbili on two on one.
Tuendelee tumalize.
Sawa. Nimeona amesema amekula kodi za wananchi. Wananchi gani ama wananchi hao tunaojua sisi?
Hawa
Hawa wa Yanga Afrika.
ndo wananchi.
Nimeona hapa tumekula kodi za wananchi.